Vipi bro?
Poa poa.
Samahani, unanikumbuka mimi?
Sura inakuja lakini sikupate vizuri.
Mimi naitwa Kitufe. We si ndio yule dereva bajaji?
Ndio.
Mimi ndio yule mume wake na Rehema.
Bro, hapana. Naomba usirudie tena kutaja hilo jina. Rehema amenifanyia kitu kibaya sana. Rehema ni mwanamke ambaye nimpenda zaidi ya kila kitu. Nimeona sana mtu wa thamani kwangu mimi. Nilimpa kila nilichokuwa nakihitaji Rehema. Lakini sasa hivi naomba usirudie tena hilo jina. Naomba tafadhali. Nakuomba sana. Nilimpa kila kitu alichokuwa nakihitaji, ila aliona haitoshi. Kila dereva bajaji yoyote yule pale kijiweni alisubutu kutembea naye. Kila dereva bajaji anamjua, anamuelewa. Yote aliyafanya hiyo kwa ajili kuniumiza mimi. Siamini. Siamini ulichokuja kuniambia siku ile kama ndo kimetokea leo. Leo bro, sina maisha. Bajaji nimeshauza, sina pesa, sina chochote kile mjomba. Sasa mimi ni maskini wa kutupa. Sina lolote lile. Sina kazi, sijui nianze wapi, sina yeshi. Mjomba, changamoto. Kwa ndio maana nakwambia Rehema alipo popote pale, namuomba sana Mwenyezi Mungu anisaidie. Atakuja kunikumbuka hata kwa chembe chembe, hata kidogo. Nimemchukia sana. Yaani ndani ya maisha yangu Rehema hata chembe chembe hayumo. Nimetokea sana kumchukia yule mwanamke.
Nasikia bro, nikwambie. Haya ndio yale niliyokuambia siku ile. Wale ni wanawake tu. Kama aliweza kuniacha mimi na kukufuata wewe, angeachaje kukuacha wewe na kumfuata huo mwingine? Sasa sikia, wewe kinachokuumiza ni kitu kimoja tu. Yule mwanamke ulimpenda sana, na ulivyogundua kama na mwanamume mwingine, ulimchukia. Haikupaswa wewe umchukie yule, kwa sababu ukimchukia ndio utaendelea kumkumbuka zaidi. Mimi siku ile sikumchukia hata kidogo, ndio maana niliwahi sana kumsahau. Hata wewe pia inahitaji usimchukie ili iwe rahisi kumsahau. Sisi ndio maisha yetu. Kama umeweza kufika huko, mwambie mama kuongeze